Kutoka kwenye kiti cha ufalme wa Mungu. Nimeona maono mara hizi tatu. Huwa mara nyingi nikiona maono mara ya kwanza yakanichanganya, huwa namwambia Mungu show me again. Nikiona mara ya pili huwa nina kawaida kumwambia Mungu show me for the last time. Kwa nini? Maandiko yanasema kwa ushahidi wa mashahidi wawili watatu kila neno lifanyeje? Natumia sauti ya juu kwa sababu ya hiyo. Kila neno lifanyeje? Lidhibitike. So Mungu anathibitisha neno mara moja, mara mbili mpaka mara tatu. So I saw the same visions, alafu ikawa inajirudia, ikawa inajiamplify zaidi. Ikanitisha kidogo. Niliona karatasi jeupe, msikize vizuri, jeupe kama plain paper, jeupe sana kama hii, nyeupe iko pande zote. Alafu nikaona mtu anaandika mambo mazuri, na wakati anaandika kwenye background taratibu nikaiona kama watermark hivi ya bendera ya Tanzania kwa mbali kwenye karatasi nyeupe. Akaandika mambo mazuri sana, mambo mazuri sana, mambo mazuri sana, lakini alikuwa anaandika kama history ya mahali tunakotoka na tulipo, kwa mazuri tu. Alafu ghafla akaturn ile karatasi. Huyo mtu alipoibadilisha ile karatasi, ndani nikaona tena bendera ya Tanzania, lakini this time akawa anaandika mambo mabaya. Alafu nikasikia sauti nasema, yatunze hayo mema ambayo ni mengi, lakini kwa sasa usishughulike nayo mema, shughulika nayo mabaya. Nikauliza, ilikuwa ni ndoto, kwa nini haya mema? Kwa sababu ya mema ilikuwa very interesting. Akaniambia hayo mema yakwisha kufanyika, lakini haya ni yale ambayo yanakusudiwa kufanyika. Kwa akaniambia, mtumishi wangu, hayo mabaya ni yale ambayo adui ameyalenga kwa nchi yako na ni mabaya kweli kweli. Sasa wakati anaendelea kuandika hii karatasi, kumbuka ni nyeupe, ikaanza kuchange slowly, ikawa na color zifuatazo. Kwanza ikachange yote, ikaja color nyeusi. Kwa hiyo yale maneno akawa anaandika kama ya chalk meupe ili niyaone. Ghafla ikachange ikawa nyeusi. Akaandika ukurasa mzima. Baadaye akabadilisha, akaanza kuandika upya, lakini karatasi ikawa red. Akaniambia hiyo nyeusi ni uvuli na giza ambalo litakuja kutanda, ambao ina tafsiri ya vilio, confusion, ni giza ambalo watu watakuwa wajua wafanye nini. Na baada ya hicho kipindi, na akanipa na miaka nitakwambia, na baada ya hicho kipindi ndipo patakuja kuwa na damu ambayo haijawahi kuwekwa nchi hii. Hiyo ndoto ya kwanza. Ya pili nikaomba. Ndoto ya pili kaja vile vile the same, lakini this time yakawa yanaongezeka maneno, nikaambia nisikilize. Akasema kwa nchi yenu kuna mtego wa milango mitatu itakayomwaga damu kwenye nchi. Akasema mlango wa kwanza ni mlango wa muungano. Akasema mlango wa pili ni mlango wa udini, na mlango wa tatu ni mlango wa siasa. Akasema milango yote, akasema katika ile upande wa kwanza wa karatasi haya mambo yote yalikuwa clean, yalikuwa sawa, lakini katika kuteni akasema huu ukurasa mpya ni Tanzania nyingine ambayo haijawahi kuweko,
Ndio itakuja.
hii inakuja. Akasema karatasi hii itakuwa nyeusi, anakipata kuwa na moment of confusion, moment of darkness, tuhuma, vitu fulani, alafu itaanza kuwa red. Red ni bloodshed. Akasema milango ni mitatu: mlango wa muungano, mlango wa siasa na mlango wa udini. Ndoto ya tatu nikaomba. Sasa nilikuwa naomba nasema, Mungu nionyeshe ndoto afu niambie how itatokeaje. Mbona tunaishi vile vile?
Nini kitabadilika? Ya tatu ilikuwa inatisha zaidi, ikaniambia itaanza kidogo kama giza, ambapo itaanzia kwa watumishi wa Mungu. Akasema watumishi wa Mungu, na akaniambia Wakristo kuanzia sasa, of which hata mimi nimeshaanza kuona dalili. Akasema taratibu na kwa kasi, itakuanza taratibu, baadaye itakuwa na kasi. Wengi wataamka, watakuwa kinyume na kutokupendezwa ya mambo yanayotokea nchini. Anasema watakapokuwa wengi, serikali itaona kama this is too much, itapitisha mkono wa kuwanyamazisha. Itakapopitisha mkono kidogo wa kuwanyamazisha baadhi, mpaka kuna mmoja niona jina ila sitakutajia, watakufa. Anasema watumishi wakifa, hasira ya Mungu inawaka juu ya nchi. Anasema waumini bila kujali vyama na itikadi wataanza kupambana kwa ajili ya watumishi wao, na watakapoanza kupambana kwa ajili ya watumishi wao, hapa sasa vita itakuwa ni kali mno. Lakini hii itachochewa na mlango wa kwanza. Hii ni ya pili.
Wa dini.
Mlango wa kwanza utakuwa ni mlango sio wa dini, wa siasa, kwa sababu kitakachofanya watumishi wainuke, watakuwa wanapinga vitu fulani vya kisiasa. Watapinga kwa nguvu, yaani hujaona bado, watapinga kwa nguvu sana. Wanatetea, ni kama wanatetea, wengine wanataka kutetea watadhihaki, wengine watatukana kwa kutumia mlango wa kidini. Lakini watatukana kwa msingi gani? Wakitetea haki, lakini sio tu haki, wakitetea baadhi ya watu wanaowapenda.
Haki.
Issue nyingine sio haki, ni watu wanaowapenda. Umemgusa mtu wangu. Wengine ni katika haki, lakini wengine ni umegusa mtu wetu. So katika ile serikali itawaacha. Watakapozidi sasa, ndipo serikali itawagusa kama kunyamazisha. Wengine watakufa, kama nilivyokuambia, wengine nimeona kabisa majina yao, watakufa, wengine kuwa ndani. Sasa itachange, sio ile siasa tena,
Itakuwa kama vurugu za kidini.
sasa inakuja vurugu ya kidini, na kwa kuwa sehemu kubwa itakuwa imeelekea Kristo, itachange sasa, itabadilika, itakuwa ni vita sasa ya Waislamu na Wakristo. Waislamu watasimama kumtetea rais wao ambaye ni Muislamu, na katika hizi vurugu Waislamu watajihusisha ni wachache sana katika ile grupu la wanaotetea, wengi watakuwa ni Wakristo. Kwa hiyo itagawa watu wasema, this is about Islamic and Christianity. Itakuwa na nguvu, watu hawataamini, is this Tanzania? Is this Tanzania? Watu hawataamini hii kitu imetoka wapi? Alafu itatokea fight ya kiwango cha juu ambako hamna kuicontrol. Inabidi sasa, nimeona hadi watumishi wakubwa kutoka nje wa Kristo, mashehe wanakuja kujaribu kuleta reconciliation, lakini na